بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 10 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Zakah kutoka katika kitabu Al-Mulakhas Al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى, tulizungumzia tukiwa katika hali ya kuzungumzia zakatu urudh at-tijara, zaka ya bidhaa za biashara. Jana walillahi alhamdu wal minna tulizungumzia masharti ambayo yarhamkallah yakipatikana zaka katika bidhaa hizo za biashara itakuwa ni wajibu. Tukataja masharti mangapi? Naam, tukumbushane kabla ya kuanza. Masharti tumesema ni mangapi? Naam, Abu Fahad, maana الشرط الأول، نعم، النية. الشرط الأول النية. الشرط الثاني بلوغ النصاب. والشرط الثالث حلول الحول. الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى hapa ametaja masharti manne, lakini katika kauli sahih, ili katika bidhaa za biashara iwe zaka ni wajib, masharti mangapi? Matatu. Ya kwanza ni nia, awe mtu ana nia ya kufanya biashara. Ya pili ni iwe kiwango cha zile bidhaa za biashara kimefika nisab, na sharti la tatu ipite mwaka. Leo au pia tukazungumzia namna ya kutoa zaka katika bidhaa za biashara, na leo biidhnillahi taala tutafafanua zaidi ni vitu gani katika biashara vinavyotolewa zaka. Pengine mtu ana duka lake auza nguo, katika lile duka kuna shelf, kuna meza, pengine kuna vitu vingine ambavyo yavitumia kumsaidia yeye kuuza bidhaa zake. Ana magari, atumia magari yake kama yale kufikisha bidhaa zake sehemu za mbali. Je, katika biashara kama hii ni vitu gani ambavyo vitatolewa zaka au vitahesabiwa ili vitolewe zaka? قال الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى: ويجب على المسلم الاستقصاء والتدقيق ومحاسبة نفسه في إخراج زكاة العروض. Na hili jambo ni kweli, baadhi ya watu utawapata akiambiwa atoe zaka katika biashara yake, alhamdulillah. ويجب على المسلم الاستقصاء والتدقيق ومحاسبة نفسه في إخراج زكاة العروض. Kwa hiyo mtu awe makini. Ilikuwa kuna jambo nalizungumza, kuna baadhi ya watu akiambiwa atoe zaka ya urudhu tijara, utamwona kuuliza, lakini nitaanza vipi kuhesabu? Vitu ni vingi, hapa na hiki, hapa na kile, ni ngumu shekhe kuhesabu, itakuwaje? Lakini lau kama huyu huyu mtu kwa mfano atakuja mtu mwenye uwezo akamwambie, mimi naitaka hii biashara yako yote leo, nataka uniuzie duka lako zima hili, wallahi atahesabu mpaka pale kuliko na komba mwiko ni wapi, atajua kila kitu ndani ya ile duka lake. Kwa kweli si wauza, lakini hii haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwona mtu ajifanya kuwa mimi Sijui nitaanza wapi nitamalizia wapi. Chukulia kwa mfano mtu amekuja kununua bidhaa zako zote, utamwambia da, wajua bwana nitatatizika sasa, wewe nenda zako, wewe utanikoroga wewe, wewe nenda zako, sikuuzie. Utasema hivyo, utamuuzia na hutokosea hisabu. Nina hakika hautakosea hisabu. Lan tughadira saghiratan wala kabiratan, utachagua kidogo na kikubwa utakitia kwenye hisabu. Kwa hivyo kama vile unavyofanya hivyo katika biashara yako, jua kuna haki ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha uitoe. Na Sheikh Al-Fauzan anasema ni wajibu juu ya Muislamu kuwa makini katika kuhesabu kile kilichoko katika nini? Biashara yake. Kamuhasabati shariki shahihi lisharikihi, kama vile kuna watu wawili wameshirikiana katika biashara, mmoja bakhili, yule bakhili huyo yumhesabia mwenzake vipi? Kila kidogo na kikubwa, hataki kimoja kimpite. Sasa kama vile yule bakhili anavyomhesabia mwenzake, wewe kuwa zaidi yake wakati unapohesabu kwa ajili ya zaka. Bi an yuhsiya jami'a ma 'indahu min 'urud at-tijarati bi anwa'iha wa yuqawwimaha taqwiman 'adilan, ahisabu kila kilichoko, lakini min urudhi at-tijara. Kwa hapa tupata faida kuwa kinachohesabiwa ni kile kilowekwa kwa ajili ya biashara. Kwa hivyo zile shelf zilizoko katika duka la mtu kwa mfano, ama meza, ama kalamu anazotumia kwa mfano, ama ana magari yake ambayo yamsaidia yeye kufikisha bidhaa zake, hivi vitu vyote havihesabiwi. Kwa nini? Kwa sababu havikuwekwa pale kwa ajili ya biashara. Ikiwa ni mwenye duka ana freezer lake pale, aweka maziwa, aweka soda kwa mfano pale ndani, lile freezer alitolewi zaka. Tuelewana sio? Kwa hiyo kinachotolewa zaka ni kile kilichokuwa biasharani. Umeelewa vizuri? Tayeb. Kwa namna zake mbalimbali. Alafu aweke bei kwa uadilifu, ile ile bei anauzia ile. Si eti nimenunua kwa shilingi 100 nauza kwa shilingi 200, nitapima shilingi 100 ndo nitolee zaka. La, kwa ile 200 unaouza. Na jana ili tumelizungumza ni kwa nini sheria imeweka hivyo, na hii ni kwa uadilifu wa sheria, kwa sababu yule mwenye mali aweza kufaidika katika jambo hili na yule maskini pia akafaidika. Kwa yule mwenye mali, ikiwa ile bidhaa kwa mfano alinunua katika muda ambao ilikuwa ghali kwa mfano, kisha ikifika haul ile bidhaa ikawa imeshuka bei, haambiwi atoe zaka kwa asli ya bei yake, bali kwa ule wakati ambapo anapotoa zaka ile bei katika soko. Kwa mfano, amenunua nyumba na aiuza, bei yake ameinunua shilingi milioni 1 ya Kenya. Amenunua nyumba, ameiweka biasharani, ikakaa ikapita mwaka, yatakana ilipiwe nini? Ilipiwe zaka. Sasa wakati wa kulipa zaka, ikipimwa ile nyumba bei yake, nyumba zimeshuka, bei yake si milioni tena moja, bei yake ni ngapi? 800,000, imeshuka bei kwa mfano. Sasa katika hali kama hii hataambiwa kwa kuwa umenunulia milioni 1 toa zaka ya milioni 1, ataambiwa toa zaka ya 800,000 kwa sababu ndio bei yake katika soko wakati ule. Na upande wa pili pia yawezekana ikawa imepanda imefika milioni 1.5 ama milioni 2, ataambiwa toe zaka ya ngapi? Milioni 2. Wa hakadha. Fahimu ikhwan? Kwa hiyo yaweza kupanda, yaweza kushuka. Kwa hivyo zaka ni kwa ile bei anayotaka kuiuzia ile bidhaa yake. Qala fasahibu albiqalati mathalan يحصي جميع ما في بقالته من أنواع المعروضات للبيع من المعلبات وأصناف البضائع. Mwenye duka la ration kwa mfano, anayeuza almawad alghidhaiya albiqala, Kenda pale wapata mkate na vinginevyo. Huyu atahesabu vyote vilivyoko katika duka lake, ikiwa wafika nisaba, vyote atavihesabu kwa aina yake mbalimbali, vile vilivyoko ndani, hata dumu zile nini, chumvi ni kila kitu atahesabu. Na hapa na watanabaisha jambo katika kuuza, watu wako aina mbili. Kuna wale wanauza kwa wholesale, kwa jumla, na kuna wale wanauza kwa reja reja. Na hawa zaka yao itakuwa tofauti, kwa sababu wale wanaouza kwa jumla bei zake itakuwa nini? Chini, na wale wanaouza kwa reja reja bei yake itakuwa kidogo iko juu. Kwa yule anayeuza kwa jumla atahesabu vile vile anavyouza kwa jumla, na yule anayeuza kwa reja reja atahesabu vile vile anavyouza kwa reja reja. Nafikiri inaeleweka pia hapa, muhimu sana. Kwa hivyo kila kilicho, hata vile vitu vilivyoko ndani ya vyupa, kuna chupa zile ziko ndani, atahesabiwa vile vitu, kina sosi, kina nini toje, maji ya mzinga aina mbalimbali yanayouzwa na vinginevyo. Kwa hivyo aina mbalimbali za zile bidhaa zitahesabiwa. Taib, kwa mfano mtu auza manukato, ana chupa tupu nyingi ameziweka pale. Jamaa uza manukato kwa wingi. Sasa huyu zile chupa tupu pia zitahesabiwa jamani, wakati wa kutoa zaka. Semaje? Usiruke moja kwa moja haihesabiwi, wala usiseme moja kwa moja haihesabiwa. Itategemea. Ikiwa zile chupa wakati anapouza yale manukato huwa ni kama zawadi, bimaana ati ya manukato ndo anayoyauza yale manukato, lakini chupa haihesabiwi katika bei ya yale manukato. Katika hali kama hii zile chupa hazitahesabiwa, sababu si za biashara. Tuelewana? Lakini ikiwa kwa mfano mtu akija akinunua manukato pia iwalipia kile kichupa kidogo kile kimewekwa pale katika hisabu, katika hali kama hii itafanya nini? Itatolewa zaka. Tumeelewana? Tayeb. وصاحب الآليات وقطع الغيار والمكائن والسيارات المعروضة للبيع يحصيها ويقومها. Wale wanauza spare part za gari na nini, wanauza mashini, wanauza magari yaliyowekwa kwa ajili ya biashara, wote watahesabu kisha vipewe bei yake, kisha vitolewe nini? Zaka. وصاحب الأراضي والعمارات المعروضة للبيع يقومها بما تساوي. Mwenye ardhi na majumba yaliyowekwa kwa ajili ya biashara pia yatawekwa na kuhesabiwa na kujulikana kima yake ili yatolewe nini? Zaka. Amma al-imaratu wal-buyutu was-sayyaratu al-mu'addatu lil-ijar fala zakata fi dhawatiha. Ama majumba haya makubwa makubwa haya na nyumba nyinginezo zile watu wanazojenga na magari yamewekwa kwa ajili ya kukodishwa, basi hakuna zaka katika majumba haya na magari haya. Limadha? Lianna al-asl fi hadhihi al-amwal adam wujub az-zakah idha nawa illa idha nawa at-tijara. Kwa sababu asli katika majumba na magari na mengine haina zaka isipokuwa akinuia kuvifanyia biashara, auza akinunua nyumba, auza akinunua magari. Sasa hapo ishageuka ikawa ni urudh at-tijara. Lakini mtu ana nyumba zake azikodisha, basi hapa ile nyumba yenyewe hailipiwi zaka. Wa inma tajibu az-zakatu fima tahassala alayhi sahibuha min ijariha idha hala alayhi al-hawl. Kinachowajibika sasa hapa kutolewa zaka ni kile kinachopatikana na yule mwenye nyumba na yule mwenye kukodisha magari. Kwa mfano anakaa haya akodisha magari, kwa kile anachokipata idha hala alayhi alhawl. Kuna sharti gani hapa lingine ambalo liko tajulikana, ndio maana likutajwa? Naam, an-nisab. Ikiwa imefika nisab na kupitikiwa na mwaka, basi itatolewa nini? Zaka ile iliyopatikana, faida iliyopatikana katika Kukodisha nyumba au magari na mfano wake. والبيوت المعدة للسكنى والسيارات المعدة للركوب والحاجة لا زكاة فيها. Ama majumba ambayo yamejengwa kwa ajili ya kuishi, mtu amejenga nyumba yake aishi, amenunua gari kwa ajili ya kulitumia gari kama lile kwa haja zake ndogo ndogo, hapa halipii zaka kabisa, hii ni yake, halipii zaka. وكذلك أثاث المنزل وأثاث الدكان وآلات التاجر، كذلك vyombo vya nyumbani, hakuna kuhesabu masufuria masufuria, sijui karai, sijui nini, hizi hazitolewi zaka. Kadhalika vyombo vya mwenye duka na ala zile anazotumia mfanyibiashara, kal adhru'i, adhru'i ni zile mita zile za kupimia zile, unajua ile mita ile ya kupimia ile tu adhru', al adhru' ni wingi zile mita. Wal makayil wal mawazin, zile mizani zinazotumika kupima pia hazihesabiwi katika zaka, si chombo tu cha kupimia. Wa qawarir al attar, na chupa za muuza manukato, hii tushaeleza tafsiri yake, wakati gani zitatolewa, wakati gani hazitolewi. Kullu hadhihi al-ashya la zakata fiha. Lakini ikiwa vile vyupa vya muuza manukato aviuza, bimaana vyahesabiwa katika yale manukato, hapa itabidi vitolewe nini? Zaka. Lakini asli yake ni kuwa havina zaka, vile vyombo vinavyotumika na wale wafanyabiashara, liannaha la tubau litijarati, kwa sababu haviuzwi yani katika biashara. Ayuha almuslim. Kisha mwisho akatoa nasaha Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, akatoa nasaha akasema, akhrij zakata malika an tibi nafsin wa ihtisabin, unapotoa zaka, toa zaka kwa nafsi iliyo na utulivu na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'tabirha maghnaman laka fi dunya wal akhirah wala ta'tabirha maghraman, na uchukulie kuwa kile unachokitoa ni ghanima kwako wewe hapa duniani na kesho akhira, wala usichukulie kuwa ni gharama. Kuna baadhi ya watu watoa, lakini tafanyaje bwana, acha nitoe tu, tafanyaje bwana. Na ndio ona wengine afaa atoe zaka, atoa biskuti, eti aganyiza watoto biskuti, kisha waambia basi hii ndo zaka yangu, ama aganyiza peremende za koo zile, kila Ijumaa toa biskuti boksi moja, kisha ikifika mwisho wa mwaka sema mimi sinatoa zaka kila siku. Nani ankwambia zaka za biskuti? Ama wengine hutoa, yani alhasil watoa vitu vya ajabu ajabu. Nini achukulia kama ile zaka kwake yeye nini? Ni gharama. Qala Allah Ta'ala, ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. Na miongoni mwa mabedui al-a'rab, hao mabedui awazungumziao Allah subhanahu wa ta'ala, sema wapo wanaofikiri kuwa wanaoyatoa ni gharama ya bure, toa gharama tu bure bure tu, na wakungojeleeni nyinyi mambo ya kugeukieni. Mambo akiwageuka si ajabu wakakataa kutoa hata hizo zaka. Alaihim dairatu saw, mageuko mabaya yatakuwa juu yao wao, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Wa min al-a'rabi, na miongoni mwa mabedui wapo pia, wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول. Na wapo katika hao mabedui yao wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, kadhalika wanaamini kuwa wanaoyatoa yawakurubisha wao na Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika kuwapatia dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. So Mtume sallallahu alaihi walikuwa akitoa zaka akiwaombea. Allah subhanahu wa ta'ala asema ala innaha qurbatun lahum, na'am, hayo ni kweli.
Ni mambo ya kuwakaribisha wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Sayudkhiluhum Allah fi rahmatih, Allah atawaingiza katika rehema zake. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye maghfira, mwenye kurehemu. Qala fakullu min as-sinfayn yukhriju az-zakah, hawa mabedui hawa aina zote mbili wote watoa zaka. Wayuamalu inda Allahi ala hasabi niyyatihi wa qasdihi, lakini kila mmoja Allah ataamiliana naye kulingana na nia yake na makusudio yake. Fahaulai akhrajuha wa nawauha maghraman yatasattaruna biha an hukmi alislam fihim, hawa wengine wametoa na kunuia kuwa hizi ni gharama zile, wakiwa wajificha chini ya hukumu ya Uislamu inaowahukumu wao. Wayantadhiruna an tadura ad-da'iratu 'ala al-muslimin, na wangojea wageukiwe mgeuko mbaya Waislamu, mambo yao yawaharibikie. Liyantaqimu minhum, ili wawalipize kwa zile zaka wanazozitoa. Fasara jazaohum anna alayhim da'irata as-sawi wa hurimu ath-thawab, jaza yao ikawa mgeuko mbaya ni wao ndio wataharibikiwa mambo yao na wakakoseshwa thawabu kwa nia zao mbovu kama hizo. Wa khasiru min amwalihim, wakapata hasara bure katika mali zao. Walmu'minun ya'tabiruna az-zakata hina yukhrijunaha qurbatin lahum, ama waumini wao huzingatia kile wanachokitoa katika zaka ni kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu wallahi wako wengi, aona kuwa ile zaka au sadaka kwa mfano yuwatoa ni kama gharama, ni kero kwake. Kwa hivyo nishamalizana na wewe, ondoka ondoka, sitaki tena, sitaki kusikia stori zako kabisa, nishamalizana nao. Mambo ya zaka shamalizana nao, alhamdulillah, pia tukae kimya bwana, tulie. Yani achukulia ni gharama. Yani ikiwa ni jambo la sadaka alichukulia ni zito kwa sana katika moyo wake. Lakini waumini wachukulia kuwa ni ghanima, ajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaulai yuwaffaru lahum al-ajr, hawa hupewa ajri kamili na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayukhlafu alayhim ma anfaqu bikhairin minhu, na Allah huwapa badala njema kuliko kile walichokitoa. Ala innaha qurbatun lahum. Naam, kitendo anachokifanya ni kujikaribisha kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayudkhiluhum Allah fi rahmati liniyatihim alhasana wa maqsadihim alasma, kwa sababu ya nia zao nzuri na malengo yao mazuri, Allah akawalipa kuwaingiza katika rehema zake. Fattaqillaha ayuha almuslim wastash'ir hadhihi almaani, mche Allah ewe Muislamu, na maana haya tuliyoyataja yahisi katika moyo wako. Unapotoa zaka, chukulia kuwa kile unachokitoa cha kukaribisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqridu Allah qardan hasana, na mkopesheni Allah mkopo mwema. Faida yarejea kwako wewe mwenyewe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na khairi yoyote mnaoitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtaikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa khairan wa a'zama ajra, Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye mtaipata ile mali mnaoitoa ni bora zaidi na ina thawabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Kwa kweli nasaha nzuri amezitoa al-Allama al-Fawzan hafidhahullah kuhusu hili jambo la kutoa zaka. Kwa Muislamu atengeze nia yake, achukulie kuwa ile zaka anayoitoa ajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio nini, sio gharama. Biidhnillahi ta'ala, katika kikao kitakachokuja insha Allah, katika darsa tena ya zaka, tutakuwa tuzungumzia babun fi zakati alfitri. Tutaizungumzia zakat alfitr biidhnillahi ta'ala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr.
Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.